Vunjika kwa kikombe sio mwisho wa kukunywa chai. Ninapepea, eyes on the prize, yeah. 'Cause I'm bold and different. Kuvunjika kwa kikombe sio mwisho wa kukunywa chai. Ninapepea, eyes on the prize, yeah. 'Cause I'm bold and different. Tunapepea, tunapepea, hey. 'Cause you're bold and different.
Hello guys, welcome to Bold and Different. This is Babushka Kenya, and today we hang out with Consa. She got involved in an accident and she was amputated. Welcome Consa, uko aje?
Uko fiti?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
I'm happy to see you today.
Hey, I'm also happy to see you.
Welcome sana, feel free.
Thank you.
Introduce yourself. Who are you? What are you doing? Where do you come from?
Hello, hello guys. I go by the name Consolata. Many people know me as Consa. I'm a sister to two sisters and sisters to many people out there. And also I'm a marketer and an actress and a content creator.
Wow. Tell us about your disability story.
Imagine mimi I was just like a tuseme tu nilikuwa tu na miguu zote mbili. Nimeenda hapo primary, nimesoma vizuri, nikamaliza, nikaenda high school, nikasoma vizuri, nikamaliza, nikatoka. Nikaingia hapo kidogo kole, nikafanya course 1 2, ilikuwa inafaa nipeleke job fulani ya receptionist. Si mimi nikaenda na nikakuwa receptionist. Sasa harakati za kustruggle na maisha, deep down I'm an actress since high school, drama nini, hizo vitu nilikuwa na participate mbaya.
Yeah.
Na si unajua hata zile masaa watu hupewa, niko nazo mbaya. So mimi nilikuwa tu na hiyo passion ya kuact. So bado nikifanya hiyo job nilikuwa na part time ya kuact. So tuseme harakati ya kujituma kwa maisha ndio nilipatana na ajali. Kupatana na ajali, nilikuwa natoka somewhere, nimetoka kuchukua stock. On my way back nikachukua simu yangu niitishe safe boda, ninibebe nipeleke home na vitu zangu.
Yes.
Si nikaita safe boda vizuri. Safe boda kukuja, nikanibeba, alafu unfortunately kwa barabara ndio tulipatana na ajali. Ilikuwa hit and run.
Sorry.
Kagongwa na gari ikaenda. Kuenda sasa mimi ndio nikaachwa hapo. Kuachwa hapo nikiangalia mfupa yangu kutoka hapa hadi hapa. Now on this right, this part yote ilikuwa imepasuka nini, yani naona the whole of this leg nje.
Sorry.
So ni kusimamisha msamaria mwema, akasimama, tukaenda wapi? Hospitali. Kwenda hospitali kukakuwa tu na mambo complications kwa hiyo hospitali, so hawakuni attend haraka. Ikabidi niite ambulance inirefer hospitali ingine. Nikaenda hiyo hospitali ingine. Kwenda hospitali ingine wakaenda kama wameingia theater, kuingia theater wakaniambia utakuwa sawa. Mimi nimewekwa hadi chuma. Kukakaa with time nikaona ai, hapana, mguu wangu haiponi, niko na a lot of pain. Nikaambiwa narudi theater tena ati nikaoshwe. Nikaona it won't add up. Wacha niite tu ambulance niende mahali penye niko sure they will cater for me. Kwenda nikaenda nini the National Hospital Kenyatta now. After kufika, the first thing after nimeingia theater wakaniambia my bone from here to here, now this leg it's already dead. Alafu niko na infection inapanda kwa hiyo tu mguu.
We.
So hakuna option, it's either nikufe ama wakate mguu.
We.
Imagine.
Ukachagua tu ukatwe. Manze, losing a life.
Ikabidi tu nichague. Imagine losing a life. Si watu wanasemanga bora uhai ama aje, bora uhai.
Yeah, manze, uhai muhimu.
Alafu utapambana na life afterwards. So mimi nikaamua kukatwa mguu. Sasa si ndio nikaingia sasa kwa hiyo chama. I didn't know ilikuwa inamaanisha nini. Hey, sasa si unaona after nimemaliza kukatwa sasa mguu juu nimekubali, process imeelekea vizuri. Now the first time kujiangalia nilikuwa like wow, this is my new body. Wow, I'm different kabisa. I used to have a joint, right now I don't have a joint. Yeah, hadi naanza kuona umuhimu wa joint. Haya, the first time, so unajua lazima ukuwe na physiotherapist akufunze exercises, unajua exercises, ukijua exercises ndio unaambiwa now umeheal. Now kuna kitu inaitwa prosthetic leg. Sikuwa najua prosthetic leg, ndio nikajua ina replace the remaining part, alafu sasa you go back to doing what you used to do.
To do.
Yeah, so si ati life it's over. You go back to doing what you used to do. At first Nikiambiwa sikuwa najua inakaaje. So mimi nilikuwa najua ukipata mguu ni hivyo, unavaa, life inaendelea.
Mm-hmm. Mm. Inaendelea.
Wapi?
Mm-hmm.
Unaletewa, unaanza exercise. Lazima utrain uweze kutembea nayo vizuri, upate balance. Hata sahii bado sijaweza kuelewa kutembea nayo vizuri, but I'm still adjusting.
Mm-hmm. Unaona, like unaonanga video zako, like you dancing, you jumping, and I'm like, mostly, to be honest, I do sympathize on you because like naona ni kama unaumia when you jump, like naona maybe hiyo kitu inaweza toka.
Kwa nini? Kwa nini naumia? Kwa nini itoke? Kuna mageniuses.
So umetrain, like you know how to use the
The leg, yeah, you must train. Like haikuji tu hivyo ati unatembea direct. You take time.
Did it disturb your mental health?
At first kuna ile umekuwa kwa hii situation. Hapo ndio sasa you take the decision.
Mm-hmm.
Because what will you do next? Mi nikiwa kwa hiyo position after nimejiangalia, niliona nikasema this is my new body. I'll just accept it just the way imekuja. Na ni try ku adjust. Na first of all ni kuembrace. You accept the situation has already happened. You can't do anything.
Eh, hauwezi change.
Kenye ni kujua next ni how to cope with that situation because you're already in that situation. I've been doing that na by the way imekuwa very well.
Mm.
Adjusting and putting a positive mind and loving yourself. Usisahau hiyo. Yeah.
Na watu wa negativities, like mtu anakwambia you can't do.
Obvious, hakukosi na hakutawahi kosa, because let me tell you something, it's not normal seeing someone walking with a prosthetic leg.
Yeah.
Tumezoea watu wakitembea na miguu zote mbili. So definitely when you see someone like me, you must say if you don't know, and I don't blame you, I'm here to create awareness. Yeah.
Yeah, you must advocate for disability.
Yeah, so no wonder I don't hide. By the way, kwanza hata my family members na relatives, aunties, wanataka ufunike.
Mm-hmm.
But nawambianga mi siwezi funika. This is me, auntie. You just love me the way I am or you don't love me.
Yeah.
Unaweza nikana. It's me. You have already accepted me.
Uh-huh.
So the main thing hapa ni accept yourself, embrace that situation, put in a positive mind.
Mm-hmm.
Yeah.
Wow. And again, Consa, you said you are a content creator.
Yeah.
Talk about this.
You normally create skits here and there. Kwa ground sio kurahisi, but tuna succeed and we don't give up.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
Yeah, tunafanya content here and there. I do content about disability.
Mm-hmm.
Unaweza enda check out kwa page. And we are doing more and more is coming.
Mm-hmm. Which page? YouTube?
Yeah, YouTube, Consa.
Social media handles, yeah. Mm-hmm.
Shorty with one leg. You won't miss. It's me, Consa.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
And you're very proud. I love it.
Yeah, see, because I love me.
Yeah.
Yeah.
So, like, you've said that you are a content creator, you do act,
Yeah.
you do advocate for disability.
Yeah.
So, how, like, why did you venture in content creation?
Because from kitambo, I've told you since nikiwa high school, passion yangu na acting na drama.
Mm-hmm.
So definitely, if you know how to act and you're an actress and you're very creative, definitely, you won't lack that content creation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You won't lack space in your mind of creativity ya kusema, naweza fanya hii video ni direct nifanye.
Mm-hmm.
Yeah, you get that skill through acting. Na pia kupatana na good teachers and mentors, you get that skill.
Mm-hmm. Wow.
Yeah.
So, where have you worked so far? Like, which people and maybe which maybe episode?
In terms of acting, I've been acting different things.
Mm-hmm.
Nimeact set books, nimeact stage plays.
Sure.
Yeah.
Uh-huh.
Nimeact stage plays, nimefanya films. Alafu nilikuwa na hii episode nilikuwa nafanya, ilikuwa ka series, kalikuwa kanaitwa Brother.
Mm-hmm.
Tumefanya sana online hadi watu wanajua. Inakuanga kwa YouTube ya Sami Kioko. Bado kulikuwa na ingine ya Sweet Moyo.
Mm-hmm.
You can go watch them. Bado before the accident nimeact, you can go watch them.
Mm-hmm.
Na sasa now with the prosthetic leg bado nimeact. Go and watch there by the way.
Mm-hmm.
And a lot nimekuwa nikifanya.
So, how has disability changed your life?
For me, I can say it has not changed anything. It's all about the mindset.
Mm-hmm.
The only thing I don't have is a leg.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, so I'm just coping with the ways of someone who doesn't have a leg.
But mm-hmm.
So nothing has changed for me because kitambo I used to do the same things zenye nafanya sahi.
Mm-hmm.
Yeah.
Well, thank you and congratulations for it. Keep on having that positive mind and tell people that indeed disability is not inability.
For real, it is.
So, Consa, most of the people have been falling into depression when maybe getting themselves in this kind of situation, like, and maybe someone can get depressed due to this. So, what has made you not to get into depression?
I guess the main thing is controlling your emotion and knowing yourself.
So, how do you control?
So you just control it. You just talk to yourself. You learn how to enjoy your own company.
Mm-hmm.
So unajua hata situation ikicome from nowhere, we won't give up. Sasa ukigive up saa hii, hebu niambie. Imagine ningekuwa nime give up, ningekuwa tu kwa nyumba, singefanya anything, singetoa video since 2021 ati cause sina mguu.
Sure. Sure.
You know, I must be positive.
Yeah.
Niko like nime lose mguu, but I must find ways venye nitatoa video. Whether I have a leg ama I don't have a leg, because I still have the same character in me.
Yeah.
Ni leg tu sina.
Mm-hmm.
So I think the most work is on a person. It's on yourself. Work on yourself a lot so that you know how to control emotion. No wonder situation ikiappear, you'll know how to control it, no matter how bad it is.
Wow. So, do people ask you weird questions, or maybe others call you different nicknames? And how do you go about it?
They do.
How do you handle that?
Imagine, mi kama kuna kitu moja nimekaa kulearn, the more you are okay with your disability, the more people are okay with it.
Mm-hmm. Uh-huh. Yeah, sure.
But when you hide, they will just treat you the same way. Kama unaweza hide, inamaanisha hata wewe vitu mingi zako sana una hide.
That's true.
So they will just treat you with the same outcome.
Mm-hmm.
For me, I guess, watu wamekuwa wakiaccept. Kwanza huko home watoto wananitanga auntie wa kamguu, auntie wa kamguu ndo huyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yani they have already adjusted to it, even the neighbors and everyone.
Mm-hmm.
Yani nowadays they don't stare a lot, but just be okay with it.
Mm-hmm.
Don't hide your disability, embrace it.
Mm-hmm.
Nikikuja hapa nikijihurumia, hata wewe kama interviewer utanihurumia, but sijakupea hiyo vibe.
Mm.
Mbona saa hiyo nihurumii, unacheka juu nakupea vibe? You know, the energy I give you is the energy you give me.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
So be okay with it so that people can be okay with what you are okay with.
Mm-hmm.
Yeah.
So, personally mimi nimekuwa nikiitwa, like mtu amekuwa akiniuliza some weird question, maybe mtu ananiuliza, "Hey, babushka, like how do you take shower? How do you wash?" You know, some question, some weird question. So, what are the kind of weird question watu wanakuuliza huko nje ama wanakuambia zenye I think it's just normal, unaweza tu waambia ni normal kwako?
Oh, so for example, kitu moja wanaulizanga ni unaoganga na hii chuma hivi inashika maji, but they are waterproofs, but mi yangu siogangi nayo.
Eh.
But you have to explain to them.
So unatoanga wewe?
Unamuexplainia. Ukienda kuoga unaitoa.
So inaweza tolewa?
Hadi nikienda kulala naitoa.
Aha. Aha.
Siwezi lala nayo.
You know, hiyo ni swali nilikuwa najiuliza.
Unaweza lala na metal wewe, sitaniua.
Hiyo ni swali nilikuwa najiuliza, unalala aje?
Siwezi lala nayo.
Mhm.
It's not comfortable sleeping with it, but it's comfortable when you do your day-to-day activities.
Mhm.
Yeah, na swali lingine wanapenda kuuliza ni wakikuona na other amputee friends, wanakuuliza, do you exchange legs?
Mm.
Do you share legs? No, we don't share.
Yeah. Uh-huh.
Amputations ni different. Kila mtu na yake. Hatuwezi share.
Because of the size, before upatiwe lazima upimwe and sort of things.
Yeah, size na shape. So siwezi vaa ya mtu. Hata ukiniona na mtu pale online unani DM unaniambia kama we share legs, we don't. Imagine we don't.
So the challenge you faced when maybe acquiring the leg, like
Yeah, it's a challenge because first of all, you know me, I don't have a joint.
uh-huh,
So the main thing hapa ni joint. No, nafaa mguu yenye ina behave kama the leg that was amputated.
uh-huh,
So it's kind of a little bit expensive.
mhm, mhm,
So kuchanga kufanya nini kama you are not financially stable, you know, hapo tena inakuwa problem.
mhm, mhm. So wewe watu walikuchangia uka acquire the leg.
Yeah, tuseme tu Wasamaria wema.
Mhm,
And when you love and accept yourself just the way you are, let me tell you, miracles happen from nowhere.
mhm.
You don't know. Just send yourself. Usikae tu hapo, jitume. You don't know how miracles happen.
The leg, do you change it for some time?
Yeah, inakuanga hivi.
Uh-huh,
Normally, I must keep fit. Nikiongezea weight past venye niko, I must change the whole of this, this up part inaitwa socket.
uh-huh.
This is a socket. Now this is the joint sasa itself. So na change hapa juu. Cause nimeslim. Usisahau hii ni hip. And hip inaendanga ikireduce ikiongezeka.
By the way, inaweza broaden.
So nikireduce inamaanisha hii natupa. Na sitairudisha tena because already nimeslim. So I'll need to go to the doctor again, ananitengenezea yenye imeslim nayo. So iko na disadvantage. Those are the challenges.
So that, yeah.
Alafu the moment hii imeharibika ama kascrew kamoja kametoka, siwezi rudisha. Narudi kwa duka kubuy tena. Haina spare parts.
So lazima, wow.
Yeah, you just buy again.
So Consa, what are the some of the challenges you face as a person living with disability?
Oh, I think the challenges tu ni ya hii prosthetic leg na sasa maybe for example, if you are a new amputee and you are coping with life, ndio uweze kuadjust, at first itakuwa very hard. Because for example, for me I used to hike. I used to do some things of walking nini. So right now I'm an amputee, I have to adjust to that. At first unapata vitu zinakuwa slow, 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 but with time zinaenda ziki add up with your speed na the way you are healing and the way you are growing. So the more una adjust, challenges zinaenda zikireduce, isipokuwa sasa challenges za prosthetic na sasa unajua na kuna hii inaitwa phantom pain. Kukiwa na baridi kuna venye you experiencing like you're feeling your leg and it's not there and you know very well it's not there. I think that's the only challenges.
What are the challenges you face on gym?
Gym at first ni hard cause kama hujazoea, alafu unaona sasa saa hizi I don't have a prosthetic leg, I'm working on my balance. At first inakuwa hard cause machine kama ulikuwa unaenda gym ukiwa na mguu, kuna difference na ukikuja na prosthetic. At first utafeel ikiwa hard cause unaenda kuinua vitu, you must watch cause ya balance. Unajua sina magoti kidogo tu nikitegwa hivi unaniona chini, so I must work on that.
Yeah, sure.
So unapata like unaangalia tu na mashine unaenda ukiweigh, alafu una develop with time. Ukianza na ndogo unaenda ukiongeza, unaongeza hadi ukipanda. Kama kwa treadmill unaanza na a small nini speed, unaenda ukiadd according to your workouts na according to your dedication na determination.
You work a lot, you do more workouts.
Yeah.
Why specifically the gym?
You have to work out on your balance because balance ndio kila kitu. I don't have a joint. I need to carry my bags. I need to do this and this. Si kila time nafanyiwa. So I need to go to the gym a lot. Na pia si unaniona nikidance. Nitadance aje bila kuenda workout?
Ni ukweli. So the gym has helped you make your work more easier.
Yeah, in terms of balance and doing my stuffs. I can do them haraka haraka.
Wow. So
Na my shopping at least hata kama si kubeba heavily, at least I can carry them from here to here, here to here, nikingoja mtu anibebe.
how has the workout impacted your life?
Imenisaidia sana cause gym imenisaidia in terms of balancing. Yeah.
So
In terms of building to muscles.
yeah, manze umeunga jo.
Nimeunga na nafaa ziishe anyway.
So I think we will have one workout with you. I'll try. How are you doing that? How are you handling your relationship?
For me, naweza sema nothing has changed. Men are approaching me kama kawaida. Mtu ananiambia, "I love your leg."
Wa?
That's a turn on. But anyway, sorry. So for me nothing has changed. Relationship kama kawaida iko.
Lazima itakuwa because we are normal.
We are normal na niko na feelings. Hata babushka nikwambia nakutaka utanikataa ati juu ya mguu.
Ewa, mi siwezi kukataa manze, vile umeiva.
Na ni nini? So I think people exaggerate too much. Ama I think people run away from responsibilities. But the moment you understand it's not all about the disability, I think the relationship will be there.
So Consa, what advice can you give to those people who are physically challenged, who are able differently? There are some people who are like, they are taking advantage of themselves, of their condition. So which advice could you give them as physically challenged people, and also advice to parents with people with disability?
First of all, starting with parents, please stop hiding those people, manzi. Watoto wadogo hivi aki anafichwa, anaambiwa enda kwa room jifiche. Yani that kid will have a lot by the time anafika kukua kama mimi. He or she will have a lot of denial na si poa. So I think teach them to be young, yani waji accept venye wako. Ndio hata huyu mtu akigrow na kumbuka hata familia yetu ilini treat vizuri. So I can take care of myself because my family taught me that. Alafu to people living with disability, tafadhali, if you know you have a disability, embrace it first. Love yourself just the way you are. Huna macho, huna mkono, huna nini, jipende hivyo kwanza. Ukijipenda, watu wengine watakupenda venye wewe umejipenda.
Yeah, sure.
Imagine inakuanga hivyo. Ukihide, watu watakutreat venye una hide. Ukikuwa open, ukuwe nao unawaambia, "I don't have a leg." Mkange mkijua hivyo. Ndio at least hata wanajuanga, yeah, we have a neighbor, she doesn't have a leg. So accept yourself, love yourself just the way you are and have a positive mind indeed. Na ukiona like unalemewa, try to do some things that you love, because at the end of the day our mind destroys us. Because kama huwezi control, utajipata unakuwa na hizo depression, uko na vitu zingine zenye hazifai kukuwa mentioned, ama unajipata kwa situation mbaya mbaya. So try to work out.
You will get out of that. Dance, you will get out of that. Do something you love, take yourself out, enda kula, fanya kitu na marafiki wako. Alafu make sure if you have a disability, usiadvisiwe na mtu yuko kwa condition kama yako. Ni ukweli. Cause mtu atakuja kwambia wewe huwezi fanya, sijui huwezi fanya nini, wewe utaichukulia hivyo. Make sure your support system mostly ni watu wako kwa condition kama wewe, cause we will understand. Na kama unataka kuongea na mimi unaweza kuja pale Instagram, mbona usiniambie nonsense? Yeah.
Wow. Thank you so much for the good pieces of advice and for the inspiring story. So guys, kindly don't forget to subscribe because we need your support so much. Comment and also share to your friends about this amazing story from Consolata. Thank you for watching our video. May God bless you so much. Let's meet again. Bye.
Bye bye.
Kuvunjika kwa kikombe sio mwisho wa kukunywa chai. Nina pepea, eyes on the prize, yeah. 'Cause I'm bold and different. Kuvunjika kwa kikombe sio mwisho wa kukunywa chai. Nina pepea, eyes on the prize, yeah. 'Cause I'm bold and different. Tunapepea, tunapepea, hey. 'Cause you're bold